Juliana Mbuguni, nimetokea Mwanza.
Juliana Mbuguni, umetokea wapi ndugu yangu? Mwanza, Mwanza tu Dodoma kwa ajili ya NBC Dodoma Marathon.
Yeah. Mwanza tu Dodoma. Sawa kabisa.
Umekimbia kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Kilomita 10.
Yeah.
Umekuja saa ngapi hapo kwanza?
Tangu saa 11 niko hapa.
Tangu saa 11 uko hapa.
Yeah.
Nataka nifahamu experience yako kwa NBC Dodoma Marathon kwa 2025. Umekuwa ukishiriki mara kadhaa au ni mwaka huu tu?
Hii ni mara yangu ya kwanza, lakini nime experience kitu kikubwa na ni mbio ambazo zimenipa hamasa kwa sababu tumefanya mbio kwa furaha kabisa na nimepata vitu vingi hapa NBC Marathon.
Okay. Yeah. Umeionaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi nimeona ni kitu kizuri na waendelee kufanya hii kila mwaka kama wanavyofanyaga ili sisi wengine kutoka mikoa mingine tuendelee kuja kujifunza zaidi hapa.
Licha ya kuwa umefanya mazoezi, lakini pia na imani pia umechangia kwa wale wenye uhitaji maalum.
Yeah.
Una kipi cha kuzungumza?
Mimi naambia tu kwamba watu waendelee kuchangia kwa watu ambao wanahitaji maalum kwa sababu wanahitaji misaada ya watu mbalimbali ili waweze kutatuliwa matatizo yao.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Haya, lakini pia tupo na dada mwingine hapa Happy. Unanipata vizuri Happy na wasikilizaji hapo? Haya, niko na dada mwingine hapa atajitambulisha, anaitwa nani? Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zulfa toka Mwanza.
Zulfa kutokea wapi? Na wewe pia umetokea Mwanza.
Ndio.
Mwanza, Mwanza.
Mwanza Soke City.
Hatari sana. Umekimbia kilomita ngapi?
Kilomita 10.
Kilomita 10.
Ndio.
Wakati unasikia haya matangazo kwamba NBC inakwenda kufanyika kwa mara nyingine tena, ilikujia picha gani?
Ilinijia picha nzuri sana, ndio maana nilihamasika nikaona nije.
Ni mtu wa mazoezi unaonekana.
Ni mtu wa mazoezi.
Una kitu gani cha kuambia wale ambao pengine walikuwa wakisikia lakini wakaona ni vitu vya kawaida sana?
Kwa hali hii iliyopo leo hapa Dodoma, nahisi wataingia mwaka ujao.
Wataingia mwaka ujao.
Maana ni hali nzuri, inatisha, inafurahisha, tumeenjoy yani.
Umefurahi.
Tumefurahi.
Una kipi sasa cha kuzungumza kuhusiana na NBC Dodoma Marathon kwa 2025?
Mimi cha kuzungumza zaidi, napenda tu kuwashauri watu wajitokeze katika mazoezi. Mazoezi ni afya.
Ndio.
Kama hivi leo tumehudhuria, tumepata mambo mengi, tumejua mambo mengi hivyo.
Haya, asante sana.
Haya, shukrani.
Kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Matias Sylvester Masimba kutoka Dodoma ya kijiji cha Ilindi.
Ehe.
Nimeshiriki marathon hapa ya Kata Wese Okoa Maisha. Imeweza kunisaidia sana katika experience yangu ya mazoezi. Nimeweza kuona ni nini haswa cha kuongeza ya katika mazoezi yangu, lakini nimeweza kushiriki na nimeweza kufanya vizuri. Namshukuru Mungu sana, tupo pamoja kabisa kabisa katika Dodoma hii.
Haya, sawa. Kata Wese Okoa Maisha kama vile ambavyo umesema wewe mwenyewe.
Sawa.
Unajisikiaje kwamba licha ya kwamba umefanya mazoezi lakini pia umeweza kusaidia kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu, hasa wale ambao wanasumbuliwa na usonji, lakini pia na kuchangia kwenye vitu mbalimbali kupitia hiki ambacho umekifanya leo?
Sawa. Katika mchezo huu Kata Wese Okoa Maisha unaweza kusaidia pale ambapo unakuwa umetoka hali ya chini unaweza kwenda hali ya juu, lakini ni mchezo ambao una faida katika maisha ya Mtanzania. Nchi zingine sote tunabidi kupambania ili tuweze kuendelea mbele.
Sawa. Umekimbia kilomita ngapi?
Mimi nimekimbia kilomita 10.
Na katika kilomita 10 hizo umechukua muda gani mpaka kuweza kuzimaliza?
Katika kilomita 10 nimeweza kutumia dakika 30, nusu saa, yeah, of course.
Dakika 30. Sawa. Unamwambiaje kijana ambaye hajashiriki mwaka huu na unatamani umpe experience ili mwakani pia NBC Dodoma Marathon aweze kushiriki kwa mara nyingine tena?
Yeah. Ya, mimi nahisi tu katika kufanya vyote hivi ni kupambana kadri ya uwezo wako unavyoweza. Jitume, jiamini ili uweze kushiriki tena mwakani, unaweza kuingia namba ambayo ni nzuri sana, na kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia katika maisha yetu.
Hii medali uliyovaa ni medali ya ushindi au ni medali ya ushiriki?
Hii ni medali ya ushindi niliyovaa, ni medali ya ushindi.
Umekuwa mshindi ngapi?
Nimekuwa mshindi wa 16 kati ya watu 100.
Mshindi wa 16 kati ya watu 100.
Yeah, of course.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Kata Wese, asante sana.
Okoa maisha. Sawa.
Naitwa Cleverson Kisesa.
Unatokea wapi naye?
Natokea hapa hapa Kikuyu.
Kikuyu. Umekimbia kilomita ngapi?
10.
10. Umeziweza?
Ndio.
Umeziweza eh?
Ndio.
Baba amekwambia tukakimbie Jamhuri na umekubali eh?
Ndio.
Umeziweza kwa hiyo.
Ndio.
Sawa. Na wewe pia malengo yako ni yapi sasa kupitia NBC Dodoma Marathon?
Tamani nije kuwa mkimbiaji.
Mkimbiaji. Unapenda kuwa mkimbiaji. Ndio malengo yako makubwa.
Ndio.
Kilomita ngapi ambazo unaziweza ukiachana na kilomita 10?
21.
21.
Ndio.
Unaweza kukimbia?
Ndio.
Aya, kusema sasa hivi twende.
Twende.
Unaweza?
Ndio.
Sawa, lakini pia niko na mzazi wa hawa watoto. Sogea hapa baba. Heshima yako kwanza.
Namshukuru Mungu, ni jambo jema zaidi.
Sawa. Kwa ukitazama pia umeamua wewe kwanza umekimbia kilomita ngapi? Tukianzia hapa, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwana Sando Joseph Munishi na nimeshiriki katika kilomita 10 katika mbio za NBC Marathon.
Kilomita 10 ndio umeona unaziwezea.
Ya, kwa sababu licha ya kuziwezea, sababu nilikuwa na familia yangu, katika moja ya kumonitor familia yangu niliweza kuwa nao. Ndio maana nilikimbia kilomita 10, lakini nje ya kilomita 10 ninaweza kwenda 21.
21.
Ndio.
Sawa. Kipi ambacho kimekusukuma kuwaongeza watoto kwenye kilomita hizi au kwenye mbio hizi za NBC?
Kikubwa ni masuala ya ujenzi wa afya na utimamu wa mwili na akili, ndio maana tumeweza kushiriki nao katika mazoezi. Of course ni sehemu wanasema katika ujenzi wa utimamu wa shule, akili na fitness ya mwili inajengwa kwa mazoezi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa bezi moja kwa moja kwenye masuala ya shule pasipokuwa na mazoezi, pasipo kushirikisha kwenye mazoezi kujenga utimamu wa mwili, kwa sababu afya au ndoto hutimizwa kupitia afya ya mwanadamu. Kwa hiyo afya zaidi na masomo zaidi.
Nimeona umevaa medali. Hiyo ni medali gani?
Ni medali ya kilomita 10.
Ya shaba au ya Ya shaba.
Hii ni medali ya shaba.
Hongera. Mshindi wangapi umekuwa?
Ni katika ushiriki tu wa kawaida. Sikuwa mshindi lakini
Umeamua kuvaa medali tu baba.
Of course ni moja kujenga afya na mazoezi.
Okay.
Kuimarisha mazoezi, kuimarisha afya zaidi, kuweza kujenga afya ni kitu cha msingi zaidi.
Sawa. Unazungumziaje mbio hizi za NBC Dodoma Marathon 2025?
Of course ni kitu kikubwa na imeleta mwamko mkubwa sana wa watu nchini kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali. Hii yote inahamasisha watu kufanya mazoezi katika miili yao, kupunguza, kwa sababu sehemu kubwa ya watu wana changamoto ya afya kutokana na watu wafanye mazoezi, wanakula vyakula vingi vya kujenga mwili, vya kutanua mwili, vya mafuta, hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo hii pia NBC Marathon ni kama chachu ya watu kuanza kufanya mazoezi, kujenga miili yao zaidi. Na sababu nyingine mbalimbali pia ni kujenga connection mbalimbali, kujenga fursa mbalimbali za watu, kuweza kutanua wigo wa maisha. Of course ni hivyo.
Sawa, hongera sana na tukuache upumzike maana mbio sio mchezo.
Nashukuru sana.
Funika Africa Investment, wauzaji wa mabati ya plain na chengachenga, wanakuletea bidhaa ya mabati ya migongo mipana, migongo midogo, bati ya kigae, bati ya Roman tile, kofia na misumari. Pia Funika Africa Investment tunatengeneza bati ya vipimo maalum. Bati zetu zina warranty ya miaka 10 bila ya kupauka, kutoboka na kupata kutu. Usafirishaji ni bure popote Tanzania. Ofa ya misumari ni kilo 10 bure. Wasiliana nasi Funika Africa Investment kwa mawasiliano 0712659511 au 0756532410. Tunapatikana Dar es Salaam Airport Road. Instagram Funika Africa Mabati, Facebook Funika Africa Mabati au kwa barua pepe funikaafrica@gmail.com. Ukichagua Funika Africa umechagua maisha. Funika Africa, ukijenga tunafunika.